Nusu ya makombora yote ya kivita yaliyotumiwa na nchi ya Urusi nchini Ukraine yametolewa na nchi ya Korea Kaskazini, gazeti la The Times limeripoti hivyo likinukuu vyanzo vya ujasusi kutoka Magharibi. Kulingana na gazeti hilo, makombora karibu milioni 3 kwa mwaka yanasafirishwa kutoka Pyongyang, yani Korea Kaskazini, hadi Moscow nchini Urusi, ingawa idadi kubwa huamriwa kuwa na kasoro. Pamoja na hayo pia The Times imesema ya kwamba idadi kubwa ya makombora yaliyotolewa yamechangia jukumu muhimu katika maendeleo ya kuumiza ya Urusi mashariki mwa Ukraini, hasa hivi karibuni zaidi kukamatwa kwa Vuhledar huko Donetsk mapema wiki hii, huku pia hifadhi ya risasi ya Urusi ikiwa chini kutokana na matumizi makubwa nchini Ukraini. Korea Kaskazini imekuwa ikiunda kama nchi inayoongoza kwa Urusi kuuza nje silaha, ambapo mnamo mwezi Agasti ya mwaka huu shirika la Yonhap lilisema ya kwamba Korea Kaskazini ilituma makontena kuelekea Urusi ambayo huenda yakawa na mizinga zaidi ya milioni 6 ya mizinga. Unaweza pia ukashuhudia operesheni za Urusi na Ukraini moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwa kujiunga na grupu letu la WhatsApp kupitia nambari ya Tigo ya 0679 619650, yani 0679 619650. Unaweza ukajiunga moja kwa moja kabisa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 pia kama kigezo cha kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Kwa kubadilishana risasi, Urusi inaripotiwa iliipa Korea Kaskazini teknolojia ya kuisaidia kupeleka satelaiti za kijasusi pamoja na vifaru na ndege. Mwishoni mwa mwezi Juni, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitembelea huko Pyongyang ambako alitia saini pia makubaliano ya ushirikiano na kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un ambayo yaliahidi kupeana misaada zaidi endapo mwenzake ikiwa atashambuliwa. Shin Won-sik ambaye ni waziri wa ulinzi wa Korea Kusini alisema mwezi Juni ya kuwa Pyongyang, yani Korea Kaskazini, pia ilituma makumi ya makombora ya ballistic ambayo wanajeshi wa Moscow wanayarusha kuelekea huko Ukraini. Lakini kuegemea kwao pia kumetiliwa shaka. Karibu nusu ya makombora ya Korea Kaskazini yaliyorushwa Ukraini na Urusi yamekuwa na hitilafu na kulipuka katikati ya hewa. Shirika la habari la Reuters lilisema hivyo tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka huu, huku pia likieleza ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraini. Mwisho wa taarifa hii, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi za kimataifa ambazo JMTV pia imekuwa ikikufahamisha kila siku kutoka huko Urusi, Ukraini, Mashariki ya Kati, lakini pia na mataifa mengine zaidi.